Naitwa Rashidi Omari, ni mfamasia na meneja wa kanda ya MSD Tabora. Kanda ya MSD Tabora tuna katika zile kazi nne ambazo MSD inahusika kama alivyoelezea meneja mahusiano, sisi tuna kazi mbili ambazo tunazifanya kwa kina. Kazi ya kwanza ni kupokea hizi bidhaa kutoka makao makuu na pia kutoka kwenye kanda nyingine kwa ajili ya kuzihifadhi kwa ajili ya kusambaza, ambayo ni kazi ya pili katika mikoa yetu mitatu ambayo ni ya huduma. Mikoa mitatu ya huduma ni mkoa wa Tabora wenyewe ambapo kanda ipo, tuna na mkoa wa Kigoma pamoja na mkoa wa Katavi. Hii ni mikoa ya kanda ya magharibi. Ndani ya mikoa hii mitatu tuna halmashauri 21, na ndani ya halmashauri 21 tuna jumla ya vituo vya kutoa huduma za afya zaidi ya 760. Na kati ya vituo hivyo tuna hospitali 5 zipo katika hadhi ya hospitali ya rufaa ya mkoa. Tuna hospitali 21 katika hadhi ya hospitali za wilaya, na tuna vituo vingine ni vya afya na zahanati vilivyobakia. Katika utekelezaji wa majukumu yetu tunafanya usambazaji katika vituo hivi baada ya kupata mahitaji kutoka kwa wateja wetu. Wateja wetu ni vituo vya kutoa huduma za afya vya serikali na vile vingine vya binafsi na pamoja na mashirika ya dini ambavyo vimepata idhini kutoka Wizara ya Afya kwamba hivi navyo vinaruhusiwa kusambaziwa bidhaa kutokana na maelekezo ya Wizara ya Afya. Kwa hiyo tunafanya usambazaji huu baada ya kupokea mahitaji, na ratiba ya usambazaji huu inafanyika mara 6 kwa mwaka, kwa maana ya kwamba tunafanya usambazaji kila baada ya miezi miwili. Ratiba yenyewe ilivyo ni kwamba vituo vinatakiwa vilete mahitaji yao bohari ya dawa kati ya tarehe 1 mpaka tarehe 10, mahitaji yao tayari yamewasilishwa. Na baada ya sisi kupokea mahitaji tuna siku takriban 20 kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 30 kuweza kuchakata na kuinvoice haya mahitaji na kuyafikisha moja kwa moja mpaka kwenye vituo vyote ambavyo vinahitaji. Kwa urahisi wa kutekeleza majukumu haya kwa kanda ya Tabora, kama nilivyosema, tuna vituo takriban 700 na zaidi ya 760. Tumegawa katika magrupu mawili kwa ajili ya urahisi wa utekelezaji. Tuna grupu A ambayo lina mikoa ya Kigoma na Katavi, na tuna grupu B ambayo lina mkoa wa Tabora. Grupu A lenye mkoa wa Tabora na Katavi, lenye mkoa wa Kigoma na Katavi lina jumla ya vituo visipopungua 400 kama na 80, na grupu B ambayo la Tabora lina vituo takriban 370. Kwa hiyo huu ni urahisi wa kuonyesha kwamba tunaweza kukamilisha mahitaji yao kwa ratiba kama ambavyo imeelezwa. Na katika utekelezaji huu pia kuna baadhi ya vituo sisi tunasema ni hard to reach. Tuna vituo ambavyo kwa kawaida tu kwenye mazingira ambayo ni mazuri, kwenye hali ya hewa ni nzuri, bado vyenyewe ni viko mbali kutoka hapa zone yetu ya Tabora. Kwa mfano tuna kituo ambacho kinaitwa Kalia, kipo halmashauri ya wilaya ya Uvinza, ni takriban kilomita 650 kutoka hapa. Katika kuhudumia hivi vituo kama nilivyosema awali, tunapokea haya mahitaji, na haya mahitaji kama nilivyosema yana ratiba yake. Na ratiba inapokuja ndani ya zile siku 10, ikiwa wakisha mahitaji yao yamefika kwenye ngazi ya halmashauri, na halmashauri wanayapitia na kuridhika nayo na kuyaapprove kwenda kwenye ngazi ya mkoa, na ngazi ya mkoa wakijiridhisha nayo yanakwenda kwenye, wanayatuma sasa kuja kwetu. Sisi ndio tunayapokea na kuanza kuchakata, na tukikamilisha tunawafahamisha kuanza kwa usambazaji huo, na tunaanza kwa wilaya ambayo tunaona imewahi kuleta maombi yake, na kama ikiwa wilaya zote zimeanza kuleta maombi yake kwa pamoja, basi inakuwa ni vizuri zaidi kwetu Kwa hiyo tunakwenda kwa mtiririko ambao sisi wenyewe tuliupanga ambao ni mzuri zaidi kwenye kutumia magari yetu na pia kuhakikisha kwamba basi usafirishaji unakuwa ni wa wenye tija. Kwa hiyo tunapoanza usambazaji tunawapa taarifa kwa kuwapigia simu na pia hata kwa kuwafikisha kwa barua kwamba tumekamilisha kupokea maombi ya halmashauri yako. Barua hizi zitakwenda kwa mkurugenzi na tunamwambia mkurugenzi kwamba tumekamilisha kupokea mahitaji ya halmashauri yako na tumetekeleza na tumefanyia kazi kama ilivyo kwenye barua. Tunaweka na attachment ya kuonyesha kwamba kila kituo tumekihudumiaje, kilichoagiza na kiasi kilichokipata na fedha ambayo imebakia kwetu, kama kina fedha imebakia au kama kina deni. Kwa wakati huo tunawafahamisha, na huu usambazaji unapokwenda tunawapa taarifa kabla ili na wao kule wajiandae, kwa sababu usambazaji na mapokezi ya hizi bidhaa sio ya vituo peke yake, yanahusisha na jamii kupitia kamati za afya kwa mujibu wa utaratibu. Kwa hiyo tunawapa taarifa kabla ili waandae kamati zao za afya ziwepo kwa ajili ya kupokea hizi bidhaa, na pia inakuwa ni rahisi, madereva wetu hawakai muda mrefu pale kwenye kukabidhiana, wanakuta kamati zipo tayari, wanakabidhi, na wanapokabidhi tunatumia sisi teknolojia, tuna mfumo unaitwa POD, kwa maana point of delivery. Dereva wetu pale anasainisha kila bidhaa ambayo imepokelewa kwenye mfumo. Yes, proof of delivery. Anasainisha kwenye mfumo kwamba hizi zimepokelewa. Kwa hiyo tunaona mtu yeyote anaweza kuona kwenye mfumo, wale ambao wamekuwa authorized kuona wanaweza kuona kuthibitisha kwamba hizo bidhaa zimefika kwa wakati. Na pia wakati tunachakata hizo oda, pia kama kuna bidhaa, unajua muda mwingine hatuwezi ukawa na kila kitu kwa muda wote. Kuna nyakati tunaweza kuwa kuna baadhi ya items zimepelea, na tunafahamu swala la afya na swala la kipaumbele. Kwa hiyo mfumo ule ambao bidhaa zinaagizwa kutoka kwenye vituo ambao unaitwa ELMIS, Electronic Logistic Management Information System, unatuma taarifa kwenye vituo moja kwa moja kwamba hizi bidhaa kwa wakati huu hazipo pale MSD kanda ya Tabora. Kwa hiyo uendelee na taratibu za manunuzi kama ambavyo sheria ya manunuzi inaelekeza. Lakini pia tunafahamu pia kwa sababu changamoto za ununuzi nje ya MSD ni kubwa zaidi. Kwa hiyo tunachukua hatua kuhakikisha kwamba kama bidhaa ipo kwenye kanda nyingine, basi tunaweza kuhakikisha kwamba tunaipata kwa haraka ili pia tuweze kumhudumia huyu mteja kwa kupitia baki oda, kwa maana tutapeleka ile oda na tena baadaye tutafanya mpango wa kuhakikisha kwamba ile bidhaa ambayo alihitaji anaipata, na pia tutampa taarifa kabla kwamba hii bidhaa umeikosa, lakini tunafanya mpango utaipata. Tuna mafanikio ambayo tunayapata ambayo yapo mengi tu kwa MSD kwa ujumla, ambayo meneja wa mahusiano, meneja uhusiano anaweza akazungumzia vizuri mafanikio yale ya MSD ya ujumla, ambayo nafasi hiyo tutampa ataizungumza. Sisi kwa upande wa Tabora tuna mambo ambayo pia tunajivunia na tunaona kama mafanikio kwetu. La kwanza ni mnafahamu pia, kwa sababu hili alijifichi, mnajua serikali imewekeza sana kwenye huduma za afya, imeboresha vituo vingine, vimepandishwa hadhi, vingine vimejengwa vituo vipya, na kwa kupitia hivyo kwa sisi MSD tumepata miradi mbalimbali ya kuhakikisha kwamba hivi vituo vipya vinapata vifaa na vile ambavyo vimepandishwa hadhi pia vinapata vifaa. Kuna miradi kama ya IMF, kuna miradi kama ya CMOC ambayo imelenga kuhakikisha kwamba vituo vile vya afya vinawezeshwa kutoa zile huduma za uzazi pingamizi. Uzazi pingamizi kwa maana ya kwamba pale inapotokea uzazi kwa njia ya kawaida kwa mama ambaye amekwenda kwenye kituo cha afya umeshindikana, basi isilazimike kusafiri umbali mrefu kwenda kwenye hospitali ya wilaya au hata hospitali ya mkoa, basi pale pale kwenye kituo cha afya hizi huduma zipatikane. Kwa hiyo hiyo ndo inaitwa CMOC facilities. Kwa maana hiyo tumepeleka vifaa vyote ambavyo vinatakiwa kwa ajili ya huduma hizo za upasuaji wa mama pale ziweze kupatikana ili tuweze kumuokoa mama na pia wakati huo huo mtoto aweze kupatikana. Kwa hiyo kwa miradi hiyo sisi tumeweza kuikamilisha kwa mafanikio. Kwa hiyo ni moja kitu ambacho sisi tunajivunia kwa maana kwamba serikali ya awamu ya sita imefanya kitu kizuri na sisi tumeweza kukifanya kwa fedha ambazo tumezipata. Tunashukuru sana kwa hilo kwa serikali ya awamu ya sita. Na pia tuna mahusiano mazuri na wateja wetu kama nilivyosema, tuna vikao mbalimbali ambavyo tunafanya nao. Tunashukuru kwa mahusiano haya mazuri, timu za RMO, waganga wakuu wa mikoa na timu zao za RHMT, hali kadhalika pia waganga wakuu wa halmashauri na timu zao za CHMT. Tunafanya pia na hata waganga wafawidhi wa vituo na mmoja mmoja kwenye vituo, kwa kweli ushirikiano wao wanatupa ni mkubwa sana. Haya ambayo tunayafanya yote bila ya wao na support yao, kwa kweli pia ingekuwa ni vitu vigumu. Mnafahamu kwamba hizi dawa sisi tunasambaza, lakini serikali kwa kiasi kikubwa inaweka fedha. Kwa hiyo na zile fedha ambazo zinatakiwa ziwekwe, basi serikali huwa inaziweka kwa wakati. Kwa hiyo kwa kupata hizi fedha tunaweza pia zinatuwezesha kufanya usambazaji nao kwa wakati na pia hata kulipa washtiri na kuagiza hizi bidhaa. Kwa hiyo pia ni kitu kingine ambacho pia tunajivunia kupata fund kwa ajili ya kuwezesha uendeshaji wa MSD. Halikadhalika pia tunajivunia kuwezesha matarajio ya serikali. Kama tulivyosema, imeanzisha vituo vipya na sisi tumevipelekea vifaa. Bila vifaa kutoka MSD ambavyo ni vifaa vyenye ubora uliothibitika, nadhani ingekuwa kuna mashaka kwenye, ingekuwa tumepata vituo lakini havifanyi kazi, basi ingekuwa value for money haipo. Lakini vituo vimejengwa na sisi tumeweza kupeleka hivyo vifaa. Pamoja na yote mambo mazuri, changamoto bado pia hazikosi. Kama mnafahamu, kwa changamoto za pale na pale. Kwa ujumla sisi changamoto sio nyingi sana, na nyingi ndogo ndogo, kama tuna vikao, tunakaa na wadau wetu, mambo mengi yanaisha. Changamoto ambazo zinabakia ni za miundombinu hizi, na haswa wakati wa mvua. Mafahamu maeneo yetu huku tuna mto Malagarasi, ndio mara nyingi tuna vituo vingi hapa, takriban vituo 20 mpaka tuvuke mto, na wakati wa mvua huu mto unafurika. Kwa hiyo inakuwa tuna wakati mgumu wa kuvusha dawa kule. Kwa hiyo hii ni changamoto moja, lakini haitufanyi tushindwe kupeleka dawa kwa wakati bado. Bado pesa zinakwenda kwa wakati, kwa sababu tunapata ushirikiano mzuri kutoka kwa halmashauri, mkurugenzi pamoja na timu yake pale ya halmashauri kwa jumla. Tunashirikiana vizuri, tunaandaa utaratibu wa kuweza kushirikiana pia na wananchi kuzivusha kwa kadri inavyowezekana ng'ambo ya pili, na usambazaji unaendelea. Pia barabara, kuna sehemu nyingine barabara changamoto, na kama unavyoona sehemu nyingine ni tunasema ni hard to reach. Kwa hiyo bado tunaona umbali ni mrefu, lakini barabara pia inachangia nayo pia kuongeza huo umbali. Labda na nyingine pia naweza kuizungumzia ni kwa baadhi tu ya watumishi, ni katika labda kujituma au kuzembea, huwa wanachelewesha haya mahitaji ambayo tunapaswa kuyapata kabla ya tarehe 10 ya mwezi. Sasa impact yake ni kwamba wanapochelewesha haya mahitaji, tulitegemea halmashauri labda tuseme kwa mfano ina vituo 30. Ukikosa vituo vitatu tu, ina maana huwezi kuanza kusambaza kwenye hiyo halmashauri wakati kuna vituo umeviacha. Kwa sababu ili tuwe cost effective ni lazima tuondoke na shehena yote ya halmashauri. Kwa hiyo kwa kuchelewesha, inawezekana akawa anawachelewesha wenzake kuwapelekea huo mzigo, au pia akatuongezea gharama za usambazaji. Kwa hiyo hiyo nayo. Kwa hiyo hizi mbili nadhani ndio changamoto zetu, na nyingine ya tatu ni maoteo. Maoteo ndiyo ambayo mwongozo mkuu wa uhifadhi na ununuzi wa bidhaa za afya kwa MSD. Kwa mujibu wa sheria tunatakiwa tupate maoteo. Maoteo ndio kama maelekezo ya nchi kwamba mahitaji ya nchi ya bidhaa za afya kwa mwaka wa fedha husika ni haya, na haya maoteo yanaanzia kwenye ngazi ya vituo. Sasa usahihi wa haya maoteo ndiyo yanatupelekea MSD kufanya kazi kwa ufanisi. Kama kituo ataotea anataka paracetamol 10,000, alafu hizi 10,000 zikija anatakiwa yeye zote aziagize na kuzichukua, lakini akiagiza chini ya 10,000 ina maana zilizobakia zitakuwa hazina pa kwenda. Kwa hiyo tutakaribisha expiries. Tuko karibu sana na halmashauri na tutashirikiana nao hatua kwa hatua kisha kwamba utekelezaji wa maoteo yaliyopita uko vipi na tunaandaa vipi maoteo yajayo, ili kuhakikisha kwamba hii changamoto ya maoteo nayo tunaiweka vizuri, kwa sababu sisi tunategemeana na vitu vyote tunafanya kazi pamoja.